Asante sana. Kwanza kwa wale wasikilizaji ambao labda ni kwa mara ya kwanza kutusikia, mimi ninaitwa Nickson Mahenge, ni mwanzilishi wa taasisi inayojulikana kama Tanzania Heritage Initiative ambayo imejikita zaidi katika kufanya tafiti za kimazingira, kutoa elimu ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira, lakini pia kuibua na kutangaza vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana nchini Tanzania, huku tukihamasisha uhifadhi na utunzaji wa mila na desturi, tunasema utamaduni kwa ujumla.
Mhm.
Lakini mojawapo ya changamoto ambayo tunakutana nayo hususa katika uhifadhi tunasema ni kipengele cha mazingira. Na kwenye mazingira kama tulivyosema hapo awali kwenye kipindi kilichopita, tulisema kwamba mazingira ni jumla ya vitu vyote ambavyo vimetengenezwa na binadamu ama ni vya asili vinavyomzunguka mtu. Na hii ni kwa mujibu au tafsiri isiyokuwa rasmi kutoka kwenye sheria namba 1 ya mazingira ya mwaka 2004. Na tukizungumzia plastiki kama mada yetu ya leo, kiukweli plastiki, nafikiri tukizungumza plastiki ni neno la Kiingereza, lakini limekuwa ni neno ambalo kila mtu nafikiri analifahamu. Ukienda kununua bakuli anakuambia ununulie bakuli ya plastiki. Na ukienda kwa jamii zetu, kwa mfano ukienda kama mikoa ya labda kwa ndugu zangu wa Haya, wenyewe plastiki wanaita ibondo. Nafikiri akisema hivyo anakuwa sasa ameshaelewa kitu gani anachomaanisha.
Oho.
Haya ni hivi ni vifaa ambavyo vinatengenezwa kutoka kwa plastiki zenyewe tunaita. Sasa kuna mgawanyo wa hizo plastiki. Tuna mifuko ya plastiki, tuna vifaa ambavyo ni vya plastiki kama mlivyotolea hapa mfano. Na plastiki ni kitu ambacho kidogo kinakuwa na uwezo mzuri kwamba una uwezo ukakitumia, lakini baadaye kina uwezo tena wa kurejelezwa, kufanyiwa recycling, then kikarudi katika matumizi mengine. Na hiyo ndiyo plastiki tunayoizungumzia. Sasa uhusiano kati ya ongezeko la plastiki na uharibifu wa mazingira upoje? Tafiti zinatuambia kwamba kila mwaka zaidi ya tani milioni 8 mpaka milioni 14 hizi plastiki huingia kwenye vyanzo vya maji ambavyo ni mito, maziwa pamoja na bahari. Sasa ukiangalia kwa miaka hivi karibuni ni kwamba tumekuwa na uvamizi mkubwa sana wa plastiki, ambayo sasa ni jumla ya mifuko ya plastiki na plastiki zenyewe kama vikombe ambavyo vinatengenezwa kwa plastiki. Tuna vitu vingi ambavyo vinatengenezwa kutoka kwenye material ya plastiki.
Na kabla hujaendelea, umesema kuna plastiki lakini kuna bondo. Hivi vitu vina uwiano gani au vina utofauti gani? Kuna mtu mwingine kama hivyo anakuambia kaniletee kikombe cha plastiki au niletee hilo bakuli la bondo.
Bondo
Yeah.
Yaani wakisema kwa sababu kuna vifaa vingine yaani wenyewe wanaviita, nimetumia neno la kilugha.
Okay, bondo. Kwa hiyo bondo ni Kirugha, lakini plastiki ni Kiswahili.
Sasa wenyewe wanavyoita plastiki ni Kiswahili.
hiyo tachanganya.
Hilo itakuchanganya. Ni ukiwa umesema Cuba utaelewa.
Yeah.
Sawa.
Hilo ni la watu wa Cuba tu.
Wana Cuba, tuelewane kwa uzuri.
Naam.
Haya.
Endelea.
Sasa katika ongezeko la plastiki kama nilivyosema, takwimu zinatuonyesha kwa mwaka zaidi ya tani milioni 14 ambazo huingia kwenye vyanzo vya maji. Hizo ni takwimu tu za mwaka mmoja. Tukirejea kwenye UNEP ambayo ni program ambayo imeanzishwa na shirika la Umoja wa Mataifa mahususi kwa kushughulikia mazingira, takwimu ambazo wanazitoa ukipitia hususan takwimu za ripoti ya mwezi wa 6 wa 7, unaweza ukachanganyikiwa. Lakini tuna madhara makubwa ambayo yanatokana na plastiki. Sasa tukirejea katika kwenye makazi yetu hapa tunazungumzia sasa, wengi wamejikita sana katika kuzungumzia plastiki, tuseme mifuko ya plastiki. Na hiyo ndiyo serikali ambayo imeweka nguvu kubwa Lakini nguvu zaidi za uelimishaji zinatakiwa kuongezeka, na ndiyo maana sisi kama vijana wa Tanzania ambao tumepata kadhia hii na tunajaribu kupitia, basi tunajaribu kutoa hiyo elimu ili watu waelewe. Serikali kuweka faini, kwa mfano, kwa sasa kuna ukikutwa una faini inaanzia shilingi 30,000 mpaka 200,000.
Okay.
Lakini hiyo faini kuna wewe Dameli hapa umeenda dukani.
Mm. Mhm.
Umeenda dukani kwenda kununua labda bidhaa yako.
Okay.
Ukifika pale ukapimiwa bidhaa labda kama ni unga kwenye mfuko wa plastiki.
Mm.
Wakikuta nao faini ni shilingi 30,000.
Anayetakiwa kuilipa ni muuzaji au mpokeaji?
Wewe.
Mimi mpokeaji.
Naam. Na huyo muuzaji faini yake inaanzia kuanzia 30,000 mpaka 200,000.
Mm.
Lengo ni si kukomoana. Lengo ni kuwa, unajua sisi wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, yani tunafanya vitu kwa shurti. Yani kwa baadhi.
Baadhi lakini.
Lakini nafikiri baadhi inawezekana ikawa ni asilimia kubwa hao kwamba yani lazima uongozwe na sheria na lazima sheria iwe kali ili pengine, lakini licha ya kuwa na sheria kali tunaona bado kuna changamoto. Sasa tunaona kumbe kuna umuhimu wa kuendelea kutoa elimu, yani ile elimu ambayo haikomi.
Okay.
Yani kila siku watu waelimishwe, kila siku watu waelimishwe ili wafahamu madhara yatokanayo na mifuko ya plastiki.
Nadhani.
Naam.
Na umezungumzia hapo awali kwamba ile kama takwimu nadhani kule katika vyanzo vya maji kumekuwa na mifuko ya plastiki, makopo ya plastiki. Sasa tukirudi katika uhalisia, nani anayapeleka kule?
Ifahamike kuwa kwenye vyanzo hivi vya maji hususa tumezungumzia kama bahari pamoja na ziwa.
Mm. Okay.
Kwenye hivi vyanzo vyote haviko angani, viko ardhini na vingi viko mabondeni, tunasema ule.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vyanzo vingine vya maji ambavyo vinapeleka maji yale kwenye maeneo yale, na vyanzo hivyo ni mito.
Oho.
Sasa ukienda kwa mfano kama mjini hapa, kuna wakijenga barabara wanaweka ile miundombinu ya kupitisha maji, mitaro au mifereji.
Mm. Mitaro. Mm.
Sasa tumekuwa na tamaduni ambazo si nzuri na si salama na wala si bora, ambazo tunatumia mifuko ile, tukimaliza tunatupa kwenye mitaro. Mvua zikinyesha zinasomba yale maji, na sisi hatuna sehemu moja kwamba maji haya ya mvua yanaenda kwenye dimbwi fulani. Maanake yale maji yanasafiri umbali mrefu na mengine yanapelekwa kwenye vyanzo vya maji kama mito, na mito hiyo ndio inapeleka sasa kwenye ziwa ama kwenye bahari. Ukienda kwenye labda kufikia kama Dar es Salaam, ukaenda Pwani, Tanga, utakuta hiyo sasa, kwa sababu bahari hakuna mtu anaenda kunywa soda baharini ama anaenda kunywa energy baharini, lakini utakuta mifuko au hizi plastiki ziko nyingi.
Mm. Yeah. Mm. Yeah, zimejaa.
Unajiuliza zimefikaje? Ni kwa sababu kuna vile vyanzo vingine ambavyo vinapeleka ule uchafu wapi?
Zimefikaje?
Baharini. Na vyanzo hivyo ni kwa mfano kama Dar es Salaam utakuta kuna mito.
Baharini. Mm.
Mfano ukienda mto Msimbazi, tumefanya kampeni kuonyesha, yani ni kwamba zile takataka zinavyoruka unaweza ukakimbia, lakini sio zote.
Mm. Vitu vina
Ni kwamba watu tuna utamaduni, baada ya kutumia zile takataka tunamaliza, tunazirusha wenyewe.
Mm.
Tuna mvua zikiwa zinanyesha ndio watu wanapata fursa, wanamwaga kwenye ile mito.
Ya wanafungulia, wanamwaga ya.
Sasa ukija kwenye maeneo mengine kama hapa, nitakupa tu mfano.
Mm.
Siku hizi mbili baada ya kumaliza kipindi hapa, nilianza kuzunguka tu kwenye maeneo yetu.
Okay.
Kitu ambacho nimekibaini, nafikiri kama kuna mwingine atahitaji kujifunza anaweza kafika.
Mm.
Twende tu tufike kwenye zile kingo za mito pale darajani pale. Kuna daraja pale, nafikiri ni kanisani, kuna yale madaraja mawili ambapo kuna ule mto unapita pale.
Mm.
Sasa wewe ukifika pale usichungulie tu darajani chini.
Hapo.
Wewe shuka, alafu uje uangalie hali ilivyo.
Shuka kaangalia ilivyo.
Sasa ukija kuangalia, si kwa sababu eti watu labda hawafahamu ama watu hawajui, ila kuna wale wanaofahamu ila wanajifanya kutokufahamu, ama wengine hawafahamu.
Mm.
Ndio maana tuko hapa kama vijana kuwafahamisha. Watu wanatoa zile takataka, mifuko ya kutosha ya plastiki, Machupa haya ya plastiki wanakuja kuyamwaga kwenye ule mto. Sasa hivi ni kiangazi na sasa tumeambiwa kuna mvua kubwa inakuja.
Mm.
Kwa hiyo tafsiri yake ukienda kwenye zile takataka zote, hii ni eneo dogo tu.
Mhm.
Je, ule mto unapita maeneo gani? Je, mvua zile zikinyesha, maanake moja kwa moja huu mto unaenda kuungana na mto Simiyu.
Okay.
Mto Simiyu unapeleka maji yake kwenye ziwa Victoria. Hizi takataka unazoziona, hii ni Simiyu tu, lakini utaenda kukutana na maeneo mengine na mengine na mengine.
Mengine. Okay.
Na huu ni mto mmoja. Je, tuna mito mingapi? Na mvua zikinyesha, hizo takataka zote zote zinaingia wapi? Ziwani. Kwa hiyo ndio maana unakuta kule kuna changamoto. Changamoto ya kwanza ambayo utakuja kukutana nayo, zile takataka, zile plastiki.
Mm. Mm.
Kwa tafiti tulizonazo ni kwamba hata plastiki ikae miaka 400 haiozi.
Mm. Okay.
Na kuna zile plastiki ambazo tunasema, kwa mfano kuna hii mifuko midogo, hii mifuko tunayoiona, mifuko midogo ya plastiki, ile inaweza kukaa hata zaidi ya miaka 400.
Mm.
Na ubaya wa plastiki, tukisema kuoza, maana yake ni yani ile kitu kinaisha kabisa.
Okay.
Lakini plastiki ikioza, ikibahatika kuoza kwa muda mrefu ule, haipotei, inatengeneza kitu kinaitwa microplastic. Sasa microplastic ni nini?
Oho.
Microplastic ni vile vijiplastiki vidogo vidogo ambavyo vinakuwa vimemeguka kutoka kwenye, yes.
Meguka. Mhm.
Sasa ukija hizo sasa microplastic ndizo zenye tatizo kubwa kwenye afya ya viumbe hai. Kwa mfano, sisi tunatumia vitoweo vitokavyo navyo na maji kama samaki na mambo mengine, lakini ukienda wewe hapa kama ni mtumiaji mzuri wa samaki na vitu vingine, ukaenda kupima kitu kinaitwa ile wingi wa plastiki mwilini, unaweza ukakimbia.
Mm. Eh?
Kuna watu, yes,
Wingi wa plastiki
Turudi hapo vizuri.
ndio, kwenye mwili kuna watu wana
kwenye mwili
Mwili huu.
una plastiki.
ndio mapema tu.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna tafiti moja, nafikiri baada ya hapo tutakuja, naweza nitashare kwenye grupu, mtaona kuna dada mmoja alienda kupima akaambiwa ana zaidi ya 90% ya vichembechembe vya plastiki mwilini.
Okay. Mm. Vya plastiki.
Sasa hizo tukisema microplastic ni tatizo kubwa. Sasa hivi tuna changamoto ya magonjwa. Hebu jiulize, nafikiri ni nini?
Mm.
Ukienda hospitali, madaktari watakuambia tulikuwa na zoezi moja la upimaji wa afya ambalo lilisimamiwa na hospitali mbili, tuliwashirikisha na wewe wakakubali, ambalo ilikuwa ni Muhimbili pamoja na taasisi ya magonjwa ya moyo.
Mm.
Sasa yeye baada ya kufika, kitu ambacho walikifanya wakatoa kama ofa ya watu kufanya vipimo.
Vipimo.
Sasa kwenye takwimu zilizotoka mpaka watu wakasema kumbe sasa hapa hakuna mtu ambaye yuko hai.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo vitu vingi ukienda Dar es Salaam kuna wakati yani mtu anaona bora ale nyama, bora afanye kuliko kula samaki, kwa sababu vile vitu ambavyo vinatoka kwenye hivi vya kwenye tuseme hizi zinaitwa aquatic resource, vile viumbe ambavyo ni viumbe maji ambavyo tunavitumia vinatumia hizo plastiki kama chakula, kwa sababu zikishatengenezwa kwenye mfumo wa microplastic, unajua zinakuwa zina asili fulani zinakuwa zinatembea kwenye maji.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo na wale wanakula awali kwamba wanajua ni plastiki, wanajua ni chakula, na ikishakuwa kwa mfano samaki akishakula ile microplastic, ile plastiki tatizo lake inaingia moja kwa moja kwenye mzunguko wa damu, ni kama unakula chumvi, yaani ina madhara moja kwa moja kwenye mzunguko wa damu.
Wanajua chakula. Mm. Oho.
Kwa hiyo huyo kiumbe ataendelea kusurvive, lakini bado atakuwa amebeba vimelea vya plastiki mwilini.
Mm.
Kwa hiyo ukija kumla yule samaki, sio kama sisi tunakula plastiki, lakini kwa nini tunakuwa na plastiki mwilini?
Mm.
Kwa sababu vile vitoweo tunafanyaje, tunavyovitumia. Lakini pia kuna samaki hao wengine wakubwa, anameza chupa kama ilivyo na haiwezi kusagika, maana moja kwa moja atakufa.
Mm. Eh,
Kwa hiyo tutakuwa tumepoteza viumbe maji, tumepoteza hizo ni rasilimali zetu.
atakufa. Yeah.
Sasa kwa takwimu pia nimalizie na hili kwamba inasemekana kuja kufika mwaka 2050
Mm. Mm.
chupa za plastiki, tuseme plastiki kwa ujumla, zitakuwa ni nyingi kuliko viumbe maji.
Mm.
Sasa wewe piga hesabu samaki wako wangapi, piga hesabu nyangumi wako wangapi, piga hesabu dagaa wako wangapi, lakini inakadiriwa.
Eh?
Kuna picha nitashare pia uje uone.
Atashare. Okay.
Sasa hii changamoto sio la Afrika tu, ni changamoto la dunia nzima.
Mzima.
Sasa tuna bahari ya Hindi. Hebu bahari ya Hindi inapita kwenye mabara mangapi? Ni mataifa mangapi ambayo yanatumia bahari ya Hindi? Sasa ukija kuangalia uchafu kwenye bahari ya Hindi utakimbia. Nenda kwenye ziwa Victoria, ni mataifa mangapi ambayo yanatumia ziwa Victoria?
Na ni vyanzo vya mito vingapi ambavyo vinapeleka kwenye ziwa Victoria? Sasa ukija kuangalia plastiki kwenye ziwa Victoria utakimbia.
Mm.
Sasa bado tunakuja kwenye maeneo yetu tunayoishi, tunatumia mifuko, tukimaliza tunatupa kwenye mashamba yetu.
Mm.
Ile plastiki haijawahi kuwa mbolea na haijawahi kutengeneza mbolea.
Haijawahi kuwa. Mm.
Unachokifanya ni kwamba kwa sababu ule mfuko hauozi, ukiweka kwenye ardhi yako ukaja kupanda mazao yako hayatastawi.
Hayatamea.
Kwa sababu gani? Ile mifuko, ile plastiki waga hairuhusu mzizi kupenya.
Mm. Kupenya.
Yaani ukiganda kwenye plastiki umeganda mpaka pale ambapo labda kama mzizi unakuwa na nguvu unaweza ukaipasua.
Umeganda.
Ukipasua maana yake unaweza kukuta inatengeneza ile mizizi mingine mingi mingi inakuta imeganda pale, kiasi kwamba namna ya kutafuta rutuba mmea ule utashindwa, namna ya kutafuta maji mmea ule utashindwa, na moja kwa moja sasa tutakutana na changamoto hiyo.
Mm.
Utakuwa unalima sema sasa imekuwaje?
Imekuwaje?
Kumbe ni ongezeko la plastiki.
Na hiyo mara nyingi hata mimi nimeishuhudia kwa sababu unajua mkiwa labda unaishi nyumbani, labda kuna kisehemu kimebaki, mnaona hapa tukipanda labda mboga mboga au tukapanda mazao fulani, basi anaweza akatusaidia. Lakini sasa unashangaa, mbona nimelima hapa kweli kitu mbona hakijatoka? Alafu ukiangalia mbona kama ardhi ina rutuba nzuri. Kwa hiyo sasa nikaja nikagundua hivyo unavyosema mifuko ya plastiki ilikuwa imejaa. Alafu ukija kuangalia hii plastiki makopo haya yako pale. Sasa kumbe unapopanda vile vitu tunapanda juu juu. Sasa ule mmea unashindwa kupita chini kama ulivyosema. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba hili pia ni janga au ni tatizo ambalo limewakumba watu wengi, na wengi tunakimbilia sana kusema kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi yanasababisha kwamba labda tunapanda sasa hivi mimea yetu haiwezi kukua vizuri. Kumbe tatizo ni sisi wenyewe, tunaanzia nyumbani mpaka kufika mashambani. Sasa utajiuliza kule shambani plastiki imefikaje? Utajiuliza kule shambani hii nini hizi mifuko imefikaje kule? Kwa hiyo tunatakiwa pia tuweze kuiweka katika mahali sahihi. Sasa tumkumbushe msikilizaji nambari ya ujumbe mfupi aweze pia naye kushare na sisi, labda kuna chochote cha kuuliza utamuuliza mtaalamu wetu wa mazingira yuko hapa kabla hajaweza kuondoka kupitia 0615 60 30 35 nambari ya ujumbe mfupi. Endelea kutupenyezea hapa, Ali atausoma ujumbe wako muda sio mrefu, lakini kwa sasa hivi tunaendelea kuzungumza kidogo hapa, tuwekane sawa. Haya, tumeshaangalia sasa madhara yaliyoweza kutokea labda kwenye vyanzo vya maji, kwamba yanaleta vitu moja mbili tatu. Sasa turudi sasa kwenye uhalisia wa elimu. Turudi katika uhalisia wa elimu. Sasa labda huko majumbani mtu mwingine hajui elimu, labda huko mashuleni tunaweza kuwa tuna watoto wanapenyezewa kidogo. Sasa tumeona kabisa janga kubwa ni sisi, aidha kwa wavuvi, aidha huko nyumbani, mtaani. Sasa elimu inatolewa kwa muda gani, au ni watu gani wanaopaswa kuitoa elimu ya mazingira mara kwa mara na ni kipindi kipi?
Asante kwa swali zuri. Nitarejea kwenye sera ya mazingira ya mwaka 2004 ambayo inamtaka kila Mtanzania kuwa mhamasishaji, mlinzi na au nyingine hafahamu. Kwa hiyo si kwamba walimu wataalamu wa mazingira ndio wenye jukumu. Wenye jukumu, kwa mfano kama mimi nimepata exposure ya kuwa na ya kufahamu mambo mengi, lakini nikija hapa maana yake na mimi nazungumza ambacho nakifahamu, na wewe utakuwa umejifunza.
Experience, Nishajifunza tayari.
Ukitoka hapo na wewe kwa sababu uko nondo, maana yake utamfundisha mwingine. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kila mtu ana jukumu la kuhakikisha anakuwa mlinzi na anakuwa mtoa elimu kwa mwingine kutokana na kwa mujibu wa sera. Lakini kwa sasa taasisi nyingi zimekuwa kipaumbele katika kutoa elimu. Serikali ndio msingi wa kila jambo. Wao ndio wanatunga sheria, wao ndio wanatekeleza sheria, wao ndio wanasimamia sheria, wao ndio wanatafsiri sheria, kwa sababu vyombo vyote hivyo vitatu nilivyovitaja vyote ni vya serikali. Na hivyo ndivyo sisi tunafanya kazi kwa kusaidia, kwa sababu wenye jukumu ni wale.
Kama tumeelewana mpaka hapo?
Tumeelewana.
Ehe, kwa hiyo tunayo mitaala kadhaa. Ukienda wote hapa nafikiri tumesoma mpaka form 4 na wengine tumevuka form 4. Tuna somo ambalo linaitwa kwenye geography nafikiri, geografia, kwenye masuala ya environmental conservation ipo zile dhama namna gani ya kuhifadhi mazingira na nini, lakini baada hata huku shule za msingi japo kuna hakuna tunasema kuna vitu vingi ambavyo sasa vinahitaji kuingizwa vingi mno kwa tunasema kwa perspective ya Tanzania. Yaani kuna mada ambayo lazima tupambane nayo. Kwa mfano ukizungumza kwa swala la plastiki, kwa miaka ile, kwa mitaala ile sidhani kama lilikuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo sasa tunaweza tukaona kwamba ni kwa namna gani sasa wenye dhamana watu wa elimu kuhakikisha kwamba mitaala yetu inakuwa, yani inasema ina reflect ile reality ya Tanzania na sio nchi nyingine, kwa sababu Tanzania ni ya kwetu, watakaoilinda ni sisi. Kwa hiyo elimu tunayopata shuleni ndiyo hiyo hiyo ambayo itatujenga sisi kwanza kuthamini, kutunza na kuhifadhi vya kwetu. Kwa hiyo tukizungumzia labda nizungumzia labda swala la sheria, serikali si kwamba hawatoi elimu, sisi wenyewe ndio tatizo, binadamu wa Tanzania, wana Simiyu, wana Mwanza, wana Kagera, wana Katavi, Mpanda, Rukwa, ndiyo tuna tatizo, kwa sababu mtu ukimwambia jambo yeye hataki kuamini kama kuna tatizo.
Sisi wenyewe Oho.
Yaani sisi sio watu wa kukabili tatizo au kuzuia tatizo, sisi ni watu wa kutoa suluhu kwenye matatizo. Sasa ukitoa suluhu, kuna mambo mawili, unaweza ukashindwa ama.
Okay.